Tanzania katika juhudi zake za kuhakikisha huduma za kifedha zinasambazwa hadi maeneo ya vijijini kufuatia huduma za kifedha zinazotolewa na benki ya CRDB Fahari Huduma ambazo zimesambaa katika vijiji. Hatua hiyo imeelezwa kuifanya Tanzania kuongoza katika nchi za Afrika Mashariki katika kufikisha huduma za kifedha katika maeneo mengi vijijini. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Sweden Kenneth Forslund aliyeongoza ziara ya wabunge wa Sweden kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofadhiliwa na serikali ya Sweden ametoa pongezi hizo huku akiitaja Tanzania kuwa nchi inayotumia vizuri misaada ya kimaendeleo ya Sweden katika kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Moja ya taasisi zilizofadhiliwa na Sweden ni FSDT inayofadhili benki ya CRDB kusambaza huduma za kibenki za Fahari Huduma.
Kwa hiyo wabunge hawa wakija kuangalia na kuuliza maswala kuona kweli fedha hizi toka nani watu wa Sweden kweli inafika kwa watu wa Tanzania. Tatembelea kama vikundi vya wasichana na wavulana kusikia maoni wao, na tumechagua kutembelea kwa FSDT kwa sababu tunaona kweli hii mambo ya kupata huduma za pesa ni changamoto ambao ni muhimu sana, ni kubwa sana.
Afisa uendeshaji wa benki ya CRDB Microfinance Samson Kenja amesema CRDB ilibaini huduma za kibenki nchini zimewafikia wananchi wachache hususan mijini, ndipo kwa kushirikiana na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha FSDT wakaanzisha wakala wa huduma za kifedha yani agent banking, na CRDB kuanzisha huduma ya Fahari Huduma ambapo mawakala wa huduma hiyo wametapakaa mpaka vijijini, hivyo kusogeza huduma za kifedha karibu na wananchi.
Mbali na sehemu ambazo wanaweza kupata huduma za kifedha, lakini wakiwa na mahitaji ya huduma za kifedha. Na njia mojawapo ya kuweza kuwafikishia huduma za kifedha ambayo benki ya CRDB wameweza kuwafikishia huduma wananchi kwa kutumia kitu kinachoitwa wakala wa huduma za kifedha.
Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha nchini FSDT Sosthenes Kewe amesema mfuko wake unalenga katika kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za kifedha kuwafikia watu wengi zaidi kwa kushirikiana na benki ya CRDB, kwani huduma za kifedha ni muhimu katika ukuzaji na uendelezaji biashara ndogondogo na za kati katika ukuaji wa uchumi, utengenezaji ajira na upunguzaji umasikini.
Wawe ni wajasiriamali au mtu mmoja mmoja au katika kaya. Tunafanya hivi kwa sababu huduma za kifedha ni za muhimu sana katika kuboresha maisha ya watu, ni za muhimu sana katika kukuza na kuendeleza biashara, ni za muhimu sana katika hata kuongeza ufanisi wa serikali, utendaji wa serikali.
Sehemu tuliyopo hapa ni mbali kidogo, lakini ninaweza nikahudumiwa kina mama wa vikundi ambao wanapata mikopo kupitia CRDB na hawawezi kutoka hapa kwenda kurudisha mikopo yao CRDB Bank, hivyo wanafanya marejesho yao kupitia kwenye agency ya Fahari Huduma.